Machakos Wavinya Ndeti ametoa wito wa umoja na uongozi wa kuwajibika katika ngazi zote za serikali. Wavinya amesisitiza haja ya mageuzi katika mifumo ya utawala, akisema Wakenya wana matarajio ya uongozi ulio wazi na wa haki. Akizungumza wakati wa ibada ya Jumapili, Wavinya amehimiza viongozi wa kitaifa kuzingatia mageuzi ya utawala na kuweka mbele uzingatiaji wa haki kwa Wakenya wote. Wavinya pia ameelezea wasiwasi wake kuhusu mienendo ya baadhi ya maafisa wa umma, akitaka wawe na nidhamu na wawajibike katika mawasiliano yao kwa umma. Ameonya dhidi ya matamshi ya kiholela na ya kugawanya ambayo yanaweza kuchochea hasira miongoni mwa wananchi. Aidha, ametoa wito kwa rais na viongozi wengine kuangazia zaidi masuala yaliyoibuliwa na vijana wa kizazi cha Gen Z.
We have insensitive public officers. Akifungua tu mdomo hivi anaharibu. Kama unatoa matamshi, please make sure you chew what you're saying properly before you bring it out, because you're dealing with the public and the public is very sensitive. Hawa vijana, na nataka kumwambia rais, hawa vijana, these young people, the Gen Zs, are asking you, Mr. President, number one, reform governance systems in the country to make it fair and work for all.
Mtazamaji, tuangazie